Dokta, naomba nipate ripoti ya jinsi ulivyomwona binti yangu. Je, hali yake inaendeleaje?
Mzee wangu, hakika unaona juhudi zangu kwa mwanao, ila kingine ambacho nimesahau, tuzidi sana kumwombea kwa Mwenyezi Mungu na imani atakuwa sawa.
Asante dokta, ila kwa mimi kwa uwezo wangu niko tayari kutoa kiasi chochote cha pesa au gharama yote ile kwa madawa na kwa uwezo wako wewe, ili angalau binti yangu arudi katika maisha yake ya kawaida. Nakuomba sana dokta.
Mimi nadhani mzee wangu tungemwacha kwanza mtoto apumzike. Kikubwa tu anahitaji kuwa na uangalizi mzuri na dawa apate kwa wakati.
Dokta, samahani, hivi una uhakika kwamba binti yetu kweli atapona? Eh?
Ndio atapona mzee wangu, kwa sababu bado yupo chini ya uangalizi wa daktari na matibabu bado yanaendelea. Kuondoa wasiwasi kuhusu hilo.
Nashukuru dokta.
Ah, sawa. Mimi ngoja niwaache.
Shukrani dokta.
Ah, asante.
Sikiliza, unachukulia poa mdogo wangu, si ndio? Oya, kwa hiyo ule mshamba umeleta bichini na kwaje ndio umeleta mazingira yangu.
Nisikilize, mimi sikumjua mchizi, kwa ndo maana nikamleta kwa 26.
Shanta ni kwa hiyo oya, leo ndo najua kama mtoto kinega. Oya, sikiliza, oya. Sikiliza na kusomea kesi, afu kesi mdogo wangu ujue kabisa Kenya hamna mshamba wote anaweza kuzima. Aha, imekuwaje unaleta bichili?
Yule baharia mimi simjui, nimekutana naye kanaomba msaada tu, nimemletea hapa. Ndio maana nimemleta kwa wakuu. Kwa kila kitu kamalizia. Sijui chochote ambacho kinaendelea.
Mdogo wangu unajua mdogo wangu kishanta. Kesi. Unajua kama una kesi. Oya, Masela, sikilizeni wachane au sio? Huyu mtoto unajua kajamba vitani afu kastua maadui, si unajua? Kausha, kausha. Nitakuua kausha. Umenisoma Mariga? Nyinyi mnajua bichili hapa afiki mshamba wote. Sikiliza mdogo wangu, sasa mimi nataka nikuonyeshe. Shamba.
Dada, hichi kikao ulichoniita kisiwe cha kipuuzi. Mtu akaniambia eti kwenye masikio yangu nasikia mtu anauza nyumba. Mimi sitaki kusikia upuuzi huo.
Koma wewe. Mpuzi nani? Mpuzi mwenye mshenzi wewe usiokuwa na haya. Mwanamke mzima huna aibu eh? Badala ya kutafuta vya kwako huko busy kuangalia nyumba ya ulisi. Kitu gani? Eh? Baraka ukawa unazaa watoto tu bila baba umewajaza humo.
Alafu Zuu, naomba tuheshimiane. Umekaa miaka mingapi kwa unadanga? Umekuja na shilingi ngapi? Kama mwanamke kweli kwa nini usinunue nyumba?
Mbona mimi naye danga najitambua? Wewe unajitambua nini? Unajitambua nini? Umezalishwa ovyo. Bwege wewe. Unafikiri nakuogopa? Tena usinichukulie poa wewe.
Zuu.
Nini? Nini?
Jamani, Zuu, Zuu.
Nini?
Mama, wangekuta tu.
Afu na wewe tulia kwa ushabiki tu muone. Haya ndio nilikuwa nataka kuyasema. Kabla sijayasema tayari mnayatenda. Kwa nini mnakuwa hivyo ndugu zangu? Eh? Hatujuani kama sasa hivi tumekuwa tuna watoto tunawafundisha nini? Ndio maana ni mimi nimewaita hapa nikwambieni kabisa kusema sisi jamani tuheshimiane, tushakuwa watu wazima, tuwe na adabu. Eh? Kwa nini hatujifunzi hivyo? Mama Kaniki, hebu tuwe na adabu basi. Hebu tujiheshimu basi. Eh? Msitufanyie hivyo jamani. Mimi sijaita kikao hiki. Alioita kikao huyo anaingia. Karibu mpenzi.
Makubwa ndio imekuwa haya.
Sasa hizi habari. Habari safi tu.
Karibu.
Sasa naomba kidogo mnisikilize. Najua mnafahamu, wengine mimi ni baba yenu na wengine mimi ni shemeji yenu. Sisi tunaona vizuri hapo eh? Na siku zote safari sio kuwa na mkubwa, mara nyingi mkubwa wake anakuwa shetani. Na ndio maana nimeifanyia utafiti hii familia, kuna kasoro nyingi na kuna tatizo kubwa, lakini ninasema kwamba tutaweka misingi iliyo madhubuti ili kuhakikisha waza kwamba tunaenda katika mstari taratibu, pole pole, bila ya tabu, bila mashaka, na kila mtu atatambua kabisa aishije, anatakiwaje. Inakuwa iko hivyo kwa sababu najua kabisa kuna baadhi ya watoto humu ndani wamekosa malezi ya baba zao. Sasa mimi kama baba nitahakikisha wazi kila mtu atanyoka kupitia misingi itakayowekwa.
Jamani. Bora yangu mimi ninaedanga, bado nguvu zangu zinafanya kazi. Lakini sio wewe mtu mzima unaenda unadanga. Unaleta kitu cha ajabu hapa.
Weka kelele bwana, nenda zako kwa kama hutaki kukaa. Kazi ya kucheka cheka ovyo tutafikiri chizi kaona jalala jipya.
Mungu.
Kakaa kang'anga. Hatari jielewi.
Unajua wewe ndio shakisuli wangu eh.
Unasema kweli?
Walai vile. Na kuachaje mtoto mzuri kama wewe? Hmm?
Nimefurahi kusikia hivyo. Awe vipi majumbani kwa watu? Mbona kulupukulupu?
Nilikuja mchana hapa ukawa upo. Sasa nimekuja muda huu usiku hai hai. Nasukuma mlango huu. Nashangaa nimeingia nao. Ila tu nimeleta umbea.
Baby, huyu hapa udugu wangu, hata usijali.
Eh. Sawa. Come.
Shalom shalom mtumishi.
Shalom.
Wewe, hebu funga huo mlango.
Bwanako.
Kama unavyomuona, nimepata penzi jipya sasa hivi udugu wangu. Na enjoy hatari. Najiona kama mtoto wa 2000.
No. Si Asumani Mikopo huyu.
Ndo nani?
Asumani Mikopo. Wewe mjua Asumani Mikopo? Huyu ni bingwa wa kukopa. Ni bingwa wa kukopa. Zisikuchanganye suruali za vitambaa hizi kama wapiga bendi ya ngurumo ukaona umepata bwana. Yule mimi namjua kama nimemzaa mwenyewe. Sasa ili nikuthibitishie kama namjua, naanza kukufunulia kitabu chake. Yule katembea na Fatuma Ngwili, katembea na Aisha miguu ya kuku, katembea na Sikuzani Gwajima, na wote hao aliwateka katika penzi lake, akalitumia penzi lao, akaishia kuwakopa. Unapoendea unaendea kukopwa. Hajawahi kukupeleka bichi, hajawahi kukupeleka sehemu mkaenda kula kisinia. Hizo ni baadhi ya techniques zake, na hatumii gharama zake. Unatumia gharama zako. Uongo kweli?
Kweli.
Doko.
Haya basi. Maanake ushapata tena kwenda kunitangaza huko nje. Sema kilichokuleta.
Mimi kukutangaza sitakutangaza. Wewe omba Mungu tu kifriji kigandishi, compressor ifanye kazi. Umbea wako ni utunzi hapo kwenye kifua.
We kaka, si unyamaze.
Hebu ongea kilichokuleta, kama una naomba uondoke.
Ukistaajabu ya sajenti utayaona ya dogo pateni. Bika huyu anaolewa.
Anaolewa na nani mzee yule?
Anaolewa na mzee Majengo.
Mama.
Najua mamangu, lakini leo sijaenda kazini. Nikienda kazini nitakutumia. Leo sijatoka, nipo nyumbani tu nimelala. Haya mama. Basi subiri mama, nitakupigia simu.
Unajua Kiswahili?
Hey, najua. Kumbe nawe ni Mswahili. Unahitaji huduma gani?
Huduma?
Au wewe sio mteja?
Unauza nini kwani?
Mwili.
No, mimi nilikuwa na shida kidogo, hivyo nilikuwa nahitaji msaada.
Msaada gani? Nataka kujua nini kimekupata mpaka umekuwa hivyo.
Mimi nilikuja Sauzi kwa ajili tu ya kurefresh akili. Sasa baada ya siku kadhaa kadi yangu ikawa inasumbua na kushindwa kutoa pesa. Ndipo nikashindwa kulipa kodi ya pango na nikatimuliwa, ukanikuta kwenye hali ile ambayo uliniona.
Okay. Kiukweli kama ulivyoniona, mimi najiuza. Na sina kazi nyingine zaidi ya kujiuza. Nikisema nitakupa hela ili urudi nyumbani, nitakuwa nakuongopea. Unajua nini? Tanzania mimi nina mama. Mamangu yupo kule na anaishi maisha ya tabu sana. Kwa hivi ninavyovifanya vyote ni kwa ajili yake. Najiuza ili nipate chochote kitu nimtumie mamangu. Cha kukusaidia, nitakupa hifadhi hapa mpaka pale utakapopata nauli ya kurudi nyumbani.
Mimi niseme tu shukrani sana kwa sababu ni kama vile nilikuwa gizani na umeniletea mwanga. Sina cha kusema zaidi ya asante.
Usijali, Mungu anayo sababu ya kutukutanisha mimi na wewe. Karibu ndani.
Mimi nitalala tu hapa sebuleni.
Kwa hiyo unajipangia?
Hapana.
Vipi tena? Ah, si kitu, usiniambie unalia.
Rafiki yangu bwana, mimi sitaki kuona ukiwa kwenye hali hiyo. Usilie sawa? Sahau, vitu vinapita na maisha mengine yanaendelea. We ni mrembo sana. Unaogopa labda utapata mwanaume mzuri? Eh? Ah, sikia basi. Twende nikakuonyeshe kitu. Nataka nikakushangaze. Sawa? Twende basi. Nakupeleka sehemu nzuri, utaenjoy.
Tushanza fanana kwa kila hali, nimeridhika. Mwambie mama yako ushapata mwali, yule wa ndoto zako, mambo ng'ari ng'ari. Hata mara moja sijafikiria kukuweka kando. Oh, hata ngoja ngoja kutabili mafalakano. Ah, tunaendana, tunaendana, tunaendana.
Kama nakuona vipi hapo pembeni.
Mimi sitaki hata kuamini hichi kinachoendelea. Yaani umenisurprise leo. Nakujua ndugu yangu hauna hela, alafu umeninunulia mizigo kama hii.
Ni kweli sina hela kama unavyonijua ndugu yako. Alokununulia vijole yuko nyuma yako. Geuka muone.
Nimekuwa kachala nalewa, nisipokuona shindwa kulala nayumba.
Geuka.
Magharibi likizama jua nipo naye.
Usijali, ndo kanakuaga hivi. Mwanzoni kanakuaga kagumu kagumu, lakini baadaye katalainika. Mimi ni gaucho, najua kucheza kama Pele sometimes.
Huu ugumu ambao yuko nao ni kitu ambacho kinafanya nimpende zaidi. Unajua kwetu sisi wanaume, ukimtongoza mwanamke muda huo na kakukubali kiharaka haraka, mara nyingi tunamchukulia kama malaya. Kwa hiyo nampenda sana Sketo.
Ni kweli. Basi baadaye.
Sasa hii utafanya vocha.
Usijisumbue.
Hiyo utaweka vocha.
Sawa. Aya, baadaye.
Chris, sorry. Nilikuwa naomba uchukue hela kwa mezani. Nimeingia huku naona sausage zimeisha. Kwa hiyo naomba ukanichukulia hapo chini. Utanichukulia na sigara kwa sababu naona nakosa steam kabisa hata kupika.
Sawa, hamna shida. Ngoja basi nioshe mikono.